Hapana, ujanja haujaisha. Ni tunafundishwa. Kuchapwa nyumbani ni kufundishwa. Mtoto akikosea akichapwa, sio kakomolewa, anafundishwa kwamba mwaka jana ligi iliyopita tulipita tukafika robo fainali, mwaka huu tumefeli. Hata tuliowatoa mwaka jana waliumia kama sisi leo tunavyoumia, kawaida hiyo.
Unadhani leo mwalimu alifeli sehemu gani?
Hapana, mwalimu hajafeli. Niseme tu mwalimu hajafeli, na tukimsema mwalimu tunamuonea. Tuwaseme wachezaji, maana wachezaji waliridhika na matokeo kwamba Waswana waliwadharau kwamba wamewafunga kwao, walijua na huku kwamba turelax, kumbe wao wamekuja kwa ajili ya mechi na walidharau. Waswana alisema sisi tumekuja kucheza tu, yani kutimiza lengo, kwa maana ya Simba wamepita. Kwa hilo ni kosa letu, hilo ni kosa la wachezaji.
Yanga wanajidai sana, mmeshindwa kuwapa mbeleko.
Kawaida siku zote, hata mtoto ukimbeba sana anatia na nishuka kiwembe. Kwa hiyo hata Yanga naona walichangia ili tutoke.
Baadhi ya
Kwa hiyo Yanga wamesababisha mtoke au nyinyi mmeshindwa kucheza vizuri?
Wamechangia bwana, kwa sababu waliwapokea kimya kimya, walichokifanya wanakijua wao Yanga. Sawa, siku zote mtoto ukimbeba huwa analeta jeuri, anamwaga, anatia shuka kiwembe linaanguka.
Galaxy leo wakati wanaingia pale walivunja nazi getini.
Kwa hiyo
Nadhani Yanga ndio waliwapa zile nazi.
Sasa wewe uulize kwanza, kwa nini wavunje nazi? Wamezipata wapi? Na nani kawaelekeza swala la nazi? Si lazima ujiulize. Kwa hiyo watani wetu waliowapokea ndio waliofanya huo ujinga, na ndio maana kwanza walikuwa wanaumia, na ndio maana kwamba wamefanya hivi kuwapokea, maana mwaka jana waliwapokea lakini tukawakomesha. Sasa lakini mwaka huu sisi wenyewe ndio wajinga, tuliwaachia kwa vyovyote vile tunge.